Nitakwenda kuvichomoa hivi vitu. Sawa?
Sawa.
Wewe, acha kutukatuka wewe mtoto wa kiume. Wewe inabidi unisaidie. Matukio yakiwa mazito sana.
Mimi?
Ndio, acha kuogopa, kaza. Utafinywa na wachawi wa himaya hii.
We mtoto, umefuata nini ndani mwangu?
Amina, nimekuja kufuata jibu langu. Vipi, umelifanikisha?
Jibu gani?
Tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012 ulifanya nini?
Sijafanya kitu chochote. Niondolee upumbavu wako. Labda uniambie wewe, mimi nilifanya kitu gani?
Jibu sina mimi, jibu unalo wewe.
Wewe usinichezee akili yangu, umesikia? Na humu ndani kwangu umeingiaje? Nani alikukaribisha kwenye nyumba yangu?
Sijaingizwa na mtu yoyote. Nimeingia mimi mwenyewe.
Una ujasiri gani kuingia kwangu bila kunipa taarifa?
Nimekuja kukuonya usisubutu kuwapa nguvu wakina Sayuni.
Sijawahi kuonywa na mtoto mdogo kama wewe ambaye uchawi wako umeanza jana.
Hata kama uchawi wangu nimeanza jana, ila ni wa zamani sana. Hivyo basi kukudhibiti wewe ni kitu rahisi sana kama hatutokubaliana.
Nishakwambia mwanzo, mimi sionywi na watoto wadogo. Naomba ondoka kwenye ulimwengu wangu.
Utoto wangu huo ndio umenifanya nikuonye. Usiendelee kumpa nguvu Sayuni.
Sibishani na wewe. Wewe ni mtoto mdogo, hujayaona mengi.
Hili nimekupa kama ni onyo. Nitakaporudi tena nitakuwa sio mimi.
Yaje.
Yeah. Yeah.
Ya, mwisho.
Da. Wa Berlin. Wa changu mwanangu Cheche yani mwanangu. Yaani Cheche.
Zimewaka au sio?
Ah. Mwanangu ile milio sijui ya Mjerumani ile mwanangu. Yaani kutoka mwanangu kimewaka yani Cheche mwanangu. Yaani kuja hapa mimi sielewi jua kali.
Zimewaka kumenoga au zimewaka kuna majanga?
Chizi Chaka mwenetu. Sipana wiki mbili mtani hapa katika onekani yani kila tukiingia huku tukitokea huku mwanangu vilio Chaka onekani.
Afu sijamulika mwanangu, sijamulika masiku mangapi hapa.
Ah. Poa lakini mwanangu.
Wewe naye mbona unaanza kuleta mambo ya kishosti sasa?
Mwana baria mwanangu anataka kulia mwanangu anatoa machozi ujue Cheche mwanangu ujue Benli mwanangu mwenetu anateseka. Sikiliza mwanangu, mimi nimeenda kati kule mwanangu mchizi mali nikulu kwenye simu wewe mwanangu 26 namba wewe kanyaga mazingira yapi yale yale mwanangu 1 2 mimi ndo nikaingia mwanangu, kuna mjengo fulani hivi mwanangu pale kati mjengo mkubwa.
Kanasa. Makofuta amemdaka au imekuwaje?
Da. Si bora mwanangu angekuwa makofuta mwanangu.
Kwa hiyo raia.
Oh, babu wa uraia sana ulimsababisha mchizi ingie kwenye majanga babu. Mbona kuka kwenye mizigo babu, ndombolo za kwe, ndombolo zimenyooka mwanangu. Yule mchizi mwanangu si alipiga yule babu. Baada ya kupiga kuwatoka raia babu akakutana na mjengo pale kati pale kuna mjengo mkubwa akaingia mule babu kama ule mjengo ule babu. Kama amiliki muhindi ule mjengo Mwarabu na kama sio Mwarabu babu pale kuna Mgiriki babu. Oya ule mjengo una mazingizomo mambo ya kichawi. Mchizi kila akijaribu kutoka mwanangu ku escape alikukuta yuko ndani. Kila akipanda kwenye ukuta atoke nje yuko ndani babu.
Kwa 26 mimi hapo na jengo, kuruka ukuta, kunasa, watoka raia, sijakuelewa yani amenasa.
Mwanangu mchizi anaomba support ujue kanasa kule nyumba ya kichawi. Kuna siku sisi mimi na Chaka tulimpiga bi mkubwa tambo, tukapiga kama milioni ni kupangaga kule kati kuna mjengo kule kuna kama manyasi manyasi hivi pale.
Ya, napapata.
Hii kanasa muone lile jumba la kichawi mchizi akitaka kutoka anaruka yuko mule, akiruka fence karudi. Mbona sielewi? Mimi nimeenda pale mwanangu live mwanangu, mimi mchizi namsikia mwanangu, oya 26 hapa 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 umevaa hivi kodi saa nini? Mbona mimi simuoni mwanangu? Oya kanasa mwanangu, mchizi anaomba support ujue kanasa kule nyumba ya kichawi.
Huo mchongo ambao umenipa inabidi tuende pale afu. Yaani imekuwaje mpaka Chaka ananasa? Ina maana yule bi mkubwa yale mazingira tuliofanyiwa Kigoma kule dawa zimekata au inakuwaje? Inakuwaje mpaka Chaka anasa, Chaka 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 45. Kweli. Sasa sikia mwanangu. Hapo tunaibuka. Mimi siwezi mwanangu, hata huo mpepe wenyewe nakula unapanda vipi hapo kichwani mwanangu kama Chaka hayupo. Hapo tunaibuka. Lazima nikamtoe Chaka. Amini, aweza kakwama alafu ile sisi tukaendelea kutulia tu tunaendelea kula bata huku na nini alafu mwanetu kakwama. Si unajua si. Hapo tunaingia ndumba iende kwa mentali babu, ndumba iende kwa mentali. Sijui unanipata.
Mimi hapa nilikuwa nimetulia na kusikilizia ulivyoniambia nipeleke, mimi nakujua Benli mwanangu. Lakini Benli mwanangu mimi nakupeleka. Na lengo yule mchizi tumtoe. Mimi kuja kwako sijakosea, mimi sinaelewa mwanangu. Ndio maana
Mimi mwanangu, amini. Kwa pale sisi tunaingia. Lazima tukamchukua mwanangu. Koja mazingira fulani hivi hivi saa godi akisha teremka teremka chini kutaka kutuletea giza lile. Baridi tunaondoka bana.
uhakika.
Tunaenda bado tunaenda kumtoa mwanangu.
Kwa hiyo sasa mimi nipae basi mwanangu.
Unajua haina noma, mimi ngoja nimalize na shemeji yako hapa ndani kwanza.
Usi, mimi naruka basi.
Dua haina noma bwana.
Baridi.
Mama, yule mtoto nilikuwa nakwambia leo nimemwona humu ndani. Mtoto yupi? Si yule mtoto nilikwambia nilikutana naye gengeni. Akaniambia sijui niagizie ndimu, nikamwambia mimi situmii ndimu. Lakini jioni wakati naenda kwa rafiki yangu nikakutana naye akaniita jina langu Amina. Na baadaye akaniuliza tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012 nilifanya nini? Mama, leo nimemwona humu ndani. Nilikuwa zangu barazani hapo nimekaa. Sasa ngoja niongee zangu ndani, saa hizi baridi, naingia ndani mama nakutana naye uso wake na uso wangu.
Nikamuuliza, umefuata nini ndani mwangu? Akaniambia nimefuata wewe. Umenifuata mimi? Shida yako nini? Ananiambia nimekuja kunanilii, nataka yale majibu yale ndio nimeyafuata hapa kwamba tarehe 22 mwezi wa 12 2012 ulifanya nini? Nikamwambia wewe, mimi sijafanya chochote. Mama nimemtolea uvivu. Labda uniambie wewe kwamba mimi nilifanya nini hiyo tarehe. Amenijibu kwa dharau yule mtoto mama. Akaniambia hivi, kwanza humu ndani amefika mwenyewe. Hajafikishwa na mtu yoyote. Na yeye amefuata majibu yake. Baada ya hapo mama yule mtoto ni amevimba. Akanipita hapa spidi pale mlangoni. Mama, nakuja kumchungulia na muangalia, hayupo.
Ameingiaje humu ndani? Huo ni huo uongo nisiotaka mimi huo.
La, nakwambia vitu vya msingi. Tena hivi vitu mama viko serious, unaniambia mimi ni muongo.
Hivyo ujione kama ni muongo? Yale niliyokuwa nakwambia mimi humu ndani yanayoendelea humu ndani, wewe uliniamini? Si uliniona muongo?
Mkalia kiti cha utabiri amekataa kata kata kuto kuwasaidia kina Sayuni.
Kama amekataa, naye tumweke ni mmoja kati ya maadui zetu.
Amuone kama tutaongeza vita kwenye upande wa wanadamu.
Usizungumzie kuhusu vita. Mpaka sasa tuna vita ya wanadamu pamoja na majini.
Unahisi tutafanya nini sasa? Maana hiyo ni vita nyingine mpya.
Ili kufaulu mtihani wetu, inabidi mkalia kiti cha utabiri afe.
Umejuaje hayo yote?
Sio kuanzia leo, najua toka siku nyingi.
Unajua siku nyingi kivipi? Au wewe ni miongoni mwa wale watoto?
Unataka nikujibu nini? Kula au kuacha kula?
Kwa nini unanijibu hivyo? Nimekuuliza swali, inabidi unijibu swali.
Maswali mengine sio lazima kujibu, unayaacha kama yalivyo.
Unahisi hayo ni majibu sahihi ya kunijibu mimi?
Kwani wewe unaonaje?
Mama, huyu mtoto inaelekea ni miongoni mwa wale watoto ulioniambia. Wewe ni muongo. Mama, nakwambia vitu vya maana na vya msingi unaniambia mimi muongo. Wakati huyu mtoto nimetoka kuongea naye hapo sasa hivi. Ananiambia tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012 nilifanya nini?
Si kweli. Huyu mtoto ni mtiifu na ni mtoto mzuri tu na ni ana hekima.
Ana hekima gani? Wakati mpaka ananiambia kabisa, mimi namuuliza, ulijuaje? Ananiambia nilijua tokea miaka mingi.
Wewe unamsingizia bwana wewe. Ndio uongo wako hapa.
Jamani, nimewaita hapa. Nafikiri mnajua kabisa nilichowaitia kuhusiana na huyu mtoto. Maana nimesikiliza kesi zenu wote. Huyu mtoto ni kweli inaonekana atakuwa na shida. Kwa hiyo mimi nimeona huyu mtoto bora aondoke mama.
Swadata mwanangu. Nadhani sasa hivi umeshanielewa. Huyu mtoto siye, huyu mtoto naondoke humu ndani.
Ni kweli kabisa dada, maana haiwezekani mtoto hana mama, hana baba, hajui alikotoka. Sasa huyu mtoto dada, huyo sio mtoto, ni afadhali atoke humu ndani. Au unasemaje kaka Chaka?
Mimi kalanga nkomo mwana kwetu mkweli. Nisikilizeni. Mimi swala hilo naombeni msihusishe. Ila kama ndugu mmeamua kwamba yule mtoto wa watu aondoke bila huruma yoyote, aondoke, lakini mimi msinihusishe. Na waombeni tafadhali, nyinyi ni wana ndugu, mmekaa kikao chenu wenyewe mkaona yule mtoto aondoke, ila mimi simo.
Sasa wewe Chaka, mbona ueleweki? Wewe si ndio kila siku ulikuwa unaniambia kuhusiana na huyu mtoto na mauzauza. Sasa hizi tena unakataa kusapoti. Ni yako nini sasa?
Tena wewe usinikandamize kama mimi nilikuwa nalalamika ukaniponza. Usinikandamize wewe mwanamke, wewe jishikilie. Sawa, mimi Chaka kweli namba, lakini kuna namba zingine ziache. Namba ikiwa chafu zaidi unaiacha 26 namba. Sijui unaelewa? Nisikilize bi mkubwa. Iko hivi. Mimi hapa nilipo, muniache kwanza, mwenzenu ni yatima. Sawa, kufa sitaki. Nyinyi kama mmemwona mtoto mfukuzeni, basi niwasaidie. Wewe mtoto wenye nyumba amekufukuza, ila mimi simo, ondoka. Mimi simo.
Yaani hauna jinsi mwanangu. Inabidi tu uondoke ili tuweze kukaa kwa amani.
Kama umeamua kunifukuza, basi naomba mzigo wangu niondoke, lakini mimi ni mwanao.
Mwanangu, kivipi?
Nimesema naomba mzigo wangu niondoke.
Mama, hivi unamuelewa mtoto?
Huyu mtoto ni muongo na asikudanganye. Huyu mtoto mtoe humu ndani. Afai.
Waliotabiriwa kuja kuzuia hitimisho yetu wamekuja.
Ina maana unazungumzia wale wachawi watatu pamoja na yule jini mmoja?
Ndiyo, walimwagiza mmoja wao kama mjumbe kuja kunipa vitisho.
Tunatakiwa kuwazuia kabla ya mwezi kupambazuka. Bila hivyo tutashindwa kuwazuia kabisa.
Ndio maana nikaona nije nikwambie haraka iwezekanavyo uende kwenye ile nyumba.
Ila tunatakiwa kutafuta utabiri wa kambo kabla ya uzawa unaokuja, maana lile jua la kuacha bado lipo na linatafuta damu. Maana kuwazuia jua tawala uliopita itakuwa rahisi sana kuliko unaokuja.
Sawa, ukumbuke ahadi yako, usiingie kwenye vita kabla sijapata kuona.
Mwali wa zamani, nafikiri unasahau kitu kimoja. Wanadamu pekee ndio wana tabia ya uongo, lakini sisi hatujui kuongopa. Kweli huwa kweli na uongo unakuwa uongo, ila kwetu uongo haiwezi kuwa uongo, ila kweli huishi kama kweli. Kwa hiyo mimi ni mkweli, ahadi niliyoweza kukuahidi lazima itatimia.
Unakumbuka nilikwambia nini?
Ndiyo nakumbuka. Uliniambia niache kumfuatilia mama yako. Lakini kwani wewe unaishi humu ndani?
Ndiyo, mimi naishi humu.
Mbona sijawahi kukuona kama unaishi humu? Na mwenye nyumba amesema hakujui.
Ananijua.
Chaka! Oh, Chaka! Chaka! Chaka!
Tayari. Tayari nini? Mtoto nje anamkirukisha. Sikiliza mwanangu, unapokuja mimi ni Chaka ujue. Unapokuja kumwamsha mtu, mwamshe kistaarabu mshikaji wangu. Umeelewa? Hapa nilipo tayari nilikuwa na Beyonce ndio namaliza, afu unakuja unanishtua kiasi hicho. Oye, taratibu mshikaji wangu. Oye, hizo sio namba, shtuane ujue. Nyumba yenyewe unaielewa hii mazingira mieusho nini, kuna nini?
Wa Chaka. Kuna dogo nimekutana naye hapo nje. Kuna siku nimekutana naye mtaani kanitisha sana. Alafu leo katokea tena hapo nje.
Kutokea kivipi kama ni dogo sikamata tia mikofi mshikaji wangu?
Katokea kwenye giza, sasa nikamkamataje?
Kwenye giza?
Eh.
Sikiliza mwamshe ni mkubwa.
Kamwamsha mkubwa vipi? Njoo.
Wewe. Nitakufanya nini? Sikiliza mimi na usingizi. Sikiliza message. Umeelewa mimi kodi siingilii hizo. Afu mimi nishaelewa munamba mzee. Sikia mwanangu, mimi sio mwoga ila sasa hizo kodi sitaki. Niache. Umefunga mlango?
Eh, mlango nimefunga.
Tia komeo.
Kwa hiyo mwanangu unalala.
Awe.
Siite.